Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo tunakuheshimu sababu uko mwema kwa matendo makubwa ya ajabu kutupatia tena hii muda na kibali mbele za uso wako, maana tumekuwa nyumbani mwako, na kwa ajili ya hiyo Bwana tunakuwa mezani kwa ajili ya kutumia chakula, maana umesema maneno yako ni chakula tena ni dawa. Kunakuwa wale wengi ambao wamegonjwa kiroho, achilia kusudio lako wapate uponyaji kwa siku ya leo. Wale ambao wanakuwa na mahitaji mbalimbali upate kuwajibu kupitia neno lako, maana neno lako ni uzima, neno lako ni nguvu, neno lako ni uwezo. Acha uonekane kwa ajili ya kusudio lako hii. Na mnenaji tunamweka mikononi mwako, yeye ni chombo tu, yaliyo ndani yaliyoandaliwa kwake kwa ajili yetu. Bwana, utukabidhi makusudi tusikie na kuelewa nini kusudio ni gani kwetu kwa usubuhi ya leo. Tunaharibu na kuteketeza kila mamlaka, kila utawala wa ufalme wa giza, unyamaze kimya katika jina la Yesu Kristo, maana umesema ukiwa upande wetu hakuna yule anakuwa juu yetu. Asante Roho Mtakatifu, maana utakuwa pamoja nasi. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai, amen.
Jambo kanisa la Bwana. Ningesi kwanza mkutano, mbele ya kuanza kila mmoja asalimie ndugu yake, mwambie ninafurahi kukuona siku ya leo. Amena. Mnajua kwamba tunapoingia mkanisa ni kaka na dada, tunakuwa wa ndugu, hatuko wa adui. Kama Mungu anakujalia neema unaikala pembeni ya ndugu yako au pembeni ya kakako, asante Mungu kuona nimeikala tena pembeni ya ndugu yangu. Wengine walilala hawakulamuka. Sasa kupatia Mungu ni neema tu. Kwa majina ninaitwa Mujombo Bagayamukwe Dunia. Ninakuwa na mke mmoja na watoto 4. Ninakuwa mmoja wa walimu wa shule la Jumapili ama Ecole du Dimanche la Sayuni Kadutu Bukavu. Ninakuwa pia kiongozi wa Ekodima Axe Sayuni Bukavu ambayo inakuwa na centre 10, yani nasimamia pia ma Ecole du Dimanche 10, zile centre 10. Nakuwa naangalia wanatembea namna gani na namna gani wanafundisha watoto. Ninakuwa na moyo wa shukrani kwa Mungu mwenye uwezo ambaye ameniamsha na amenijalia neema kwamba nipate kibali ya kusimama mbele zenu. Tena ninasema shukrani zangu zimwendee baba mchungaji mahali alipo pamoja na baraza, kuona na mimi walikubali kwamba siku ya leo nitoe neno mahali hapa. Na nyinyi wote, kanisa lote kwa jumla, wa baba, wa mama, wa dada na wakaka na watoto, ninasema asante pia kuona na nyie mulikuya ili mupate kusikiliza maneno ya Mungu. Amena. Basi bila kukawia, tufungue Biblia zetu. Tutasoma waraka wa pili au barua ya pili ya Timotheo sura 3 mstari wa kwanza hadi mstari wa 7. Timotheo wa pili sura 3 mstari wa kwanza hadi mstari wa 7. Kwa Kiswahili ya Zanzibar ni 1117, ndio utapata zile habari. Barua Kiswahili ya Zanzibar samani. Timotheo wa pili sura 3 mstari wa kwanza hadi mstari wa 7, tusome katika jina la Yesu Kristo. Lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari. 2. Maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukrani, wasio safi, wasiowapenda wakwao, wasiotaka kufanya suluhu, wasingiziaji, wasiojizuiza, wakali, wasiopenda mema, wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu. 5.
Wenye mfano wa utauwa, lakini wakikana nguvu zake. Hao nao ujiepushe nao. 6. Kwa maana katika hao wamo wale wajiingizao katika nyumba za watu na kuchukua mateka wanawake wajinga wenye mizigo ya dhambi, waliochukuliwa na tamaa za namna nyingi. 7. Wakijifunza siku zote ila wasiweze kabisa kufikia ujuzi wa kweli. Amena. Pale tunajaribu kusoma kwa mengi, lakini somo ambayo tutasimamia kwa kweli, somo letu dalili za siku za mwisho. Dalili za siku za mwisho. Mwandishi wa hii nyaraka au wa hii barua ni Paulo. Anaandikia Timotheo. Timotheo ambaye alikuwa ni mtoto wake wa imani, au mara nyingi anamuita mwanangu mpendwa. Yaani Timotheo alikuwa mtoto wa imani wa Paulo ambaye alihesabia kama vile mtoto mwenye alizalaka, kama vile enfant biologique. Na utajiuliza hapa ni dalili za siku za mwisho. Ni kusema kwamba kila kiumbe kilichoumbwa, kila aliyezaliwa na mtu, kila aliyezaliwa kuzaliwa na nyama na kadhalika, ana siku zake za kuishi hapa duniani, wala iko na siku zake za mwisho. Unakuwa unatembea, unaishi mwa hii dunia kama vile nasimama mahali hapa, na mimi niko na siku zangu ya mwisho ambayo sitaonekana tena, kutaonekana wengine ambao watakuja nyuma yetu. Bwana tusaidie sana. Na dalili ni nini? Dalili ni alama zinazoonekana kwa macho ya watu au kwa macho ya nyama, yaani inaonyesha majira yenye itatokea. Kwa mfano, wakati mvua inatafuta nyesha, utaona mawingu inageuka ya mweusi, wataanza kuambia mvula inatafuta kunyesha, na mara nyingi maradi zitapiga, mawingu inageuka mweusi, pale unaanza sema acha nikimbie nyumbani nisilowane. Na wakati vumbi inakuwa mingi kwenye tunapita kwenye habana kudromu barabara, vumbi inakuwa nyingi, tunaanza ona kwamba hapa tayari kipwa inataanza. Zile ni madalili zenye ni maalama zenye tunakuwa tunaona kwa macho ya binafsi, kwa macho ya nyama. Sasa tuone namna gani Biblia inasema kuhusu siku za mwisho au dalili za siku za mwisho. Mahali ambapo tunatoka kusoma ni Paulo ambaye aliandikia mtoto wake Timotheo wa imani, akamwonyesha kwamba siku za mwisho zitakuwa nyakati za hatari. Anaanza kudalili ya kwanza, anasema kwamba watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe. Unajua siku ambazo tunaishi watu wanajipenda wenyewe, hawapendi wapende wengine. Kama ni kukula, anaweza penda yepe akule chakula yake asichangie na mwingine. Kama ni Wakristo unakuta banakuwa na kikundi banapendanaka tu, au wengine sha hatutawapenda au habiko wa kwetu. Na kama ni kupana kazi, unakuta iko napatia wandugu yake kazi, wengine wakijua huyu haiko wa kwetu, huyu haiko wa kilima yetu, huyu haiko wa mila yangu, huyu haiko wa kizazi yangu. Na japo sisi wa Kristo wasafiri waenda mbingu, Mungu alitufunza habari ya upendo. Yaani tunapaswa kupendana sisi kwa sisi, tunapaswa kupenda watu wote. Jina la Bwana libarikiwe. Nisema kwamba hii kujipenda wenyewe, unakuta watu biko bana baguana, aba abiko bakwetu, aba abiko bakwetu, aba njo bakwetu, ndenda ngambo hii, ndaende upande ulo kwenye niko najisikia niko huru. Nataka nikwambie kwamba kama Kristo alikufa msalabani kwa ajili yako na kwa ajili yangu, ni kusema kwamba ninapokukuta najisikia niko huru kwa sababu nimekuta dadangu au nimekuta ndugu yangu, nimekuta rafiki yangu katika Kristo. Jina la Bwana libarikiwe. Hatua ya pili au dalili ya pili au alama ya pili ni kupenda fedha, kupenda makuta. Hii ni alama ambayo inasumbua kabisa ulimwengu ambao tunaishi ndani. Ikiwa ulimwengu wa Kikristo au ulimwengu kawaida, watu wanapenda pesa sana tena sana. Watu wanakubali hata kutoa masacrifice Wapate makuta. Wengine wanakubali hata waue wa ndugu zao ili wapate makuta. Wengine wanapenda wanaenda kufanya wakina mama au wakina dada wanageuza mili yao kuwa viungo vya shetani, wanigeuza biashara kusudi wapate nini? Wapate makuta. Wengine wanakubali kutoa hata wazazi wao kusudi wapate nini? Wapate makuta. Makuta inahangaisha ulimwengu, makuta inasumbua ulimwengu. Na ndio nakuta watu hawapendane tena, walishakuwa wakupenda nini? Wanapenda makuta njoo wapate. Ukamate mfano hata mtoto mdogo, hii siku tunaishi ndani, mtoto mdogo na alishajua franga na ayanza kuona ayone hata ni sangapi. Akifikisha tu mkono tu, umunyang'anye tena ile makuta, utasikia mtoto analia. Utajiuliza analia juu ya nini? Ayue kama inaweza uza benye, ayue kama inaweza uza bombo, lakini alisikia kama ni makuta, anasikia bane sana kabisa ukinyang'anye tena ile makuta. Zile ni madalili ambazo Paulo aliwezaka kuonya Timotheo mtoto wake wa imani. Hii zote barua aliandikia Timotheo haiko tena kwa Timotheo, lakini kwako na mimi, sisi wa Kristo waenda mbingu, sisi wasafiri wa kwenda mbinguni, wa Kristo wa Kamanyola, ni lazima tutembee na tuko tunakengeuka, tunajua kwamba kwetu hivi havikuwake. Juu kwenye tuko tunaenda hakutakuwa vya kupenda fedha, hakutakuwa wa kujipenda wenyewe, kwa sababu sisi wote tutakuwa mabibi harusi na tutakuwa na bwana harusi mmoja. Jina la Bwana libarikiwe. Dalili nyingine ni kwamba watu wanakuwa wenye kujisifu, wenye kiburi. Hapa sasa ndio kwenye tatizo natokea ingine. Mtu akiwa na sauti kama ni mwimbaji, anasikia anaimba kwa mikrofoni, sauti nyororo kabisa, anaanza kujisifu, anaanza kujiinua, anasema kwamba mimi kama siimbe ndani ya hii korali haitaendelea. Mimi kama sifanye huduma mwa hii kanisa, hii kanisa haitaendelea. Nataka niwaambie kwamba ikiwa unaimba, ikiwa unafanya huduma humu, ni neema kutoka kwa Mungu. Ni neema tumepata. Hata na mimi kusimama hapa ni neema tu nilipata kutoka kwa Mungu. Bwana tusaidie sana. Wakati mtu anaanza kujisifu, anaingia picha ndani sasa, kiburi nayo inainuka. Hii kiburi wakati inainuka, mie kama siko mwa hii korali, hii korali minjo natume naendelea, hii baraza minjo natume nakuwa, hii kazi kanisa minjo natume na hakuna. Hii kanisa iko na mwenye nayo mmoja, ni Yesu Kristo tu. Ndio mwenye alifiaka msalabani. Ndio maana wakati kila siku anaingia Yerusalemu kuonesha kwamba yeye ni mfalme, anataka kuonesha ufalme wake, watu wanaanza shangilia. Wa mitume wakaanza waambia wale watu, mnyamaze, mnyamaze, msisumbue mkubwa, msisumbue mkubwa. Akawaambia hao wakinyamaza, nitaruhusu, nitaamuru mawe yafanye nini? Yapige kelele. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio maana msishangae mliona hapa chipukizi ilipanda hapa ikaimba, ni watoto wadogo lakini walibariki mkutano. Nikisema wewe mkubwa ukijipiga kifua kama mimi sitaimba kusudi korale ziendelee, Mungu atakamata watoto wadogo atawatia mo vipawa mbalimbali na vitafanya kazi ndani ya kanisa. Hii habari ya kiburi sasa kwenye na kuya sasa ndalikuwa uzito sana. Unakuta sasa mtu anaanza kusema mie, mie, mie kama simbe mwa hii korale, hii korale haitaendelea. Mie kama sitoe kwa habari za majengo, hii kanisa haitayana. Mie kama sifanye kitu hii huduma mkanisa, hii kanisa itazimika. Kiburi, mie, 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 mie. Français hiyo inafanya nini? Ndio nabisema sasa mzuri. Français nasema moi, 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 moi. Kisha natuletea definition. M inatuambia M égale mauvais. O égale orgueilleux. I égale impoli. Ndio français hii. M mauvais. O orgueilleux. I impoli. Unakuwa orgueilleux ndio nani ile inakuwa na kiburi sana, dendo. Unaona kisi dendo natembeaka hata ile ya dume kishafanya ina kama hata soda akuya hapa hawezi kuniangusha, mimi ndio ndamshinda tu. Kiburi. Kiburi ni alama mbaya sana. Wengi wanasema kwamba kiburi ni kaburi. Nataka nikwambie kwamba kiburi inafanya nini? Vitu vinakuwa vinaharibika. Na baba wa wafanya kiburi wote, wenye kiburi wote ni shetani.
Na wakati unaongozwa na shetani, unatawaliwa na shetani juu ya kiburi, juu ya kujisifu, uko na jisifu juu ya nini ujisifu? Acha kazi yo peke yenye unafanya, matendo yako yo peke ikushuhudie. Jina la Bwana libarikiwe. Acha wanaoona huduma unafanya, jinsi unaimbisha, wale watu wapate kukusifu wo peke kufuatana na vile unaimba vizuri. Lakini wakati unajisifu, kiburi na kuingia ndani, shetani anakuiba zamu, ndio nakuta sasa watu wengine wanaanza kukimbia mkorali, juu anajikuta kama mie simbe mwa ile korali haitaendelea. Ulikufiaka wangapi kumsalaba? Hii kanisa ukikatala kutoa juu unajiona wewe ndio unatoaka, Mungu ataleta wengine wa kutoa na kanisa itaendelea. Majengo ikifika, kama unasema kama mimi sitatoa, acha usitoe, mwenye alikupatia hizo na iko na mamlaka tena ya kukunyang'anya hizo. Nunaanza tena kulia, wewe unarudia tena kwa watumishi, muniombee mie siwe vinakuwa kai, niko naenda kuuzisha siufaidike tena. Kumbe ulikisha ingiliwa mwa kiburi ya kututoa totelea Mungu kwa habari za majengo, habari za sadaka, habari za chakula. Naye anasema mimi nafunga madirisha yangu, baraka zangu mimi nazifunga. Nione sasa ile kiburi yako kama itakupatia ile makuta yenye uko unajivunia. Juu Mungu yeye ni shefu, vyenye atatupatiaka ndio anatulombaka. Si kweli? Mungu hawezi kukulomba na hakukupatia. Kama Mungu anakulomba sadaka, anajua kwamba alikubariki sadaka na ni lazima umtolee nini? Sadaka. Anakulomba cha kumi, alikubariki, mwenye ile alikubariki anakuambia na mimi nipatie moja ya kumi. Lakini juu ya kiburi nasema niko natolea ba pasteur ndio biko banakula. Sasa wewe unawaza kwa ba pasteur batakula nini? Biblia inasema wazi kwamba mchungaji anastahili kunywa nini? Maziwa. Tena maziwa ya nini? Ya kondoo zake. Ya kondoo zake. Aba watumishi wanatuongoza huku mbele, wanatusimamia huku mbele, ni lazima tutoe na kanisa sadaka itafanya kazi kukanisa, na watumishi na watapata nini? Watapata sabuni na kadhalika, na kazi ya Mungu inaendelea. Na wewe unaenda kuomba, kuna sema Mungu nikumbuke na mimi nitoa kwa ajili ya kazi yako. Bwana atusaidie sana. Biblia inaendelea kusema kwamba ingine dalili kwamba watu wasio na shukrani. Paulo alikuwa anaambia Timotheo, wafanye angalisho mtoto na siku za mwisho. Watu watakuwa watu wenye wasiokuwa na shukrani. Leo sio nafanyizia mtu mema, iko anashindwa hata kukuambia asante kwa kazi umenifanyizia, asante kwa huduma umenifanyizia, asante kuona na mimi unanibariki. Mungu akubariki. Nasema asante. Anaona sawa vile yeye ni droit yake kumfanyizia ile ulipaswa kumfanyizia. Anasababu kama ni Mungu ameruhusa kufanyizia ile jambo, ni lazima useme asante kwa Mungu, asante na wewe umenibariki, Mungu akukumbuke. Wakristo wa leo hawana shukrani. Tu tunashinda kuambia hata Mungu asante. Na kusudi uambie Mungu asante ni wakati anakubariki na wewe unarudia unamtolea, unasema asante Mungu kuona umenibariki, na mimi naleta sadaka zangu za shukrani, na mimi naleta chakumi yangu, na mimi naleta sadaka kanisani. Asante Mungu kuona umeniamsha asubuhi. Unajua kwamba kulala na kuamuka ni neema kutoka kwa Mungu. Na mtu kwa analamuka anashindwa kusema asante Mungu kuona nimelamuka, asante Mungu kuona ningali napumua. Hauwezi fanya huduma na haupumue. Bwana atusaidie sana. Ya kufuata inakuwa sasa, anajua kumwambia wasio safi, watu hawatakuwa safi. Wanaingia mkanisa, wanaimba makorale, wanafanya huduma kwa madhabahu na kadhalika, lakini hawako safi. Sio kusema kwamba usafi wa manguo juu, ukiangalia humu sisi wote kabisa tunapendeza. Ye Pastor Emmanuel aone huku kule batameremeta, anasema se sawa kabisa. Mkisoma Kiingereza wanasema biso, vitu viko bien. Lakini usafi waligusia hapa, Paulo aligusia ni kusema kwamba watu wanaingia mkanisa, wanafanya huduma mkanisa, lakini roho zao zinachafuka. Zambi ziko ndani ya roho zao. Mule ndani muko chuki, mule ndani muko uongo, mule ndani muko uzinifu, mule ndani muko kusengenya, mule ndani muko watu wanachukiana sana, na biko wanaingia mkanisa na tapanda pala anatuimbia, lakini Mwake anachukia ndugu yake, watu wasiokuwa sawa. Wakristo wa Sayuni Kamanyola, ninawasihi katika Kristo, siku ambazo tunaishi, jua kujiacha wazi, moyo wako ibakie wazi, usitie jambo la kukukwaza, kwa sababu hatujue jinsi dalili ziko zinatembea. Mtu anaweza kuwa anasimama lezai, so kesho nasikia hayuko tena. Bwana alikuwa anatufundisha njoo vile kila mtu yuko na mwisho yake. Anaendelea kutuonyesha kwamba dalili nyingine, wasiopenda wa kwao. Ndio hapa nyingine habari hizi, wasiopenda wa kwao. Huko jamaa uliolewa kamo, lakini sasa wewe haupendake mamukwe, haupendake bamu. Na wakati mwingine ushaanza ita mamukwe yako ase ni mlozi. Angekuwa ni mlozi, angeitika sasa ule bwana akuoe. Angekuwa mlozi, ule mjukuu mwenye anaendeka kwake kukula mo chakula, mbona hayamuuaka? Unapita unachukia bandugu yako, unachukia bazazi yako. Juu ya nini? Shetani anakuingilia ndani, akisha kuingilia ndani anakuonyesha chukia mtu fulani. Kuko mwingine anachukia tu mwenzake, kumuona tu. Unakimwona anaimba roho inaluma. Sasa kama Mungu alikupatia ile kipawa, wewe hukupata kipawa ya uimbaji, sufurahi kuona ndugu yako anaimba na mkutano unabarikiwa. Wewe uliingia mbuchuruzi, havikuwezekana. Ndugu yako yuko anachuruza, vinafanikiwa, anafaidika na kadhalika, na maendeleo yanaonekana. Sifurahi kuona ndugu yako anabarikiwa, na sio anafika kwake anakupatia vya atakupatia, kama ni bugali, kama ni chai, kama ni kukufungia na kufungia, anakupatia chumvi. Na sifurahi useme asante Mungu kuona umebariki ndugu yangu. Lakini chuki unamchukia. Juu kama upende ndugu yako unamchukia. Na Biblia inasema wazi kwa waraka wa kwanza wa Yohana sura 3 mstari wa 16, wa mstari wa 15 samani nasema hivi, amchukiaye ndugu yake ni muuaji. Haiko mimi ndio ninasema. Mshemuka ni Biblia yako wewe uliandika pale. Pastor Emmanuel anasema na mimi nikuta mu Biblia. Ni kusema kwamba Mungu yuko anatuonya mzuri mzuri, na kama ujumbe ulifika ni kwa ajili yako, ujiangalie mzuri. Kama natukia tu ndugu yako, uko muuaji. Yohana wa kwanza sura 3 mstari wa 15. Kisha wanaongeza hivi, eti na mnajua kwamba wauaji hawatarithi ufalme wa Mungu. Ni kusema kwamba mwenye alipatia mwingine bulozi akakufa, na uko na msemo uko muuaji, uko muuaji, na uko nasema kwamba hiki nafanya uko muuaji, uko muuaji, umeua ndugu yako, umeua shangazi yako, umeua mtoto wa watu. Hiki ndio niko nakwambia, sina uko muuaji, uko unachukia mama fulani, na unachukia papa fulani, na unachukia papa fulani. Ayoko unasema kwamba huyu ndio muuaji tu, mbona na uko muuaji, na uko muuaji. Wauaji hawataingia katika ufalme wa Mungu. Wapendwa, tufanye angali. Kama unachukia ndugu yako, hato tuimbie mahali hapa, hato simama hapo fundishe, hato fanya huduma kanisani. Kama ungali unachukia bandugu yako, mbingu hauingie. Na haiko dunia ndio anasema, ni Biblia. Mwenye yuko tayari atusomee pale, mwenye acha wapate, msiseme kama dunia iko analeta vya kwake. Yohana wa kwanza sura 3 mstari wa 15 inasema baba.
Yohana wa kwanza sura 3 na mstari wa 15, tusome katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Kila amchukiaye ndugu yake ni muuaji, nanyi mnajua ya kuwa kila muuaji hana uzima wa milele ukikaa ndani yake.
Amen.
Amen.
Amen. Zile zote ni dalili ambazo Paulo aliambia mwanao Timotheo kwamba fanya angalisho. Ingine ni kwamba ingine dalili kwamba wasiotaka suluhu, wasiotaka amani, wasiotaka kupatanisha. Unakuta kazi ya mtu tie kazi yake aone Patrick na Mshemuka biko banagongana tu, banagonga, basi kalake pamoja banaongea, basi kalake pamoja, basi kuliake pamoja, anapenda tu watu bagongane tu, ndio kazi yao. Biblia inasema kwamba kwa Mathayo sura 5 mstari wa 9 inasema heri wapatanishi, maana hao wataita wana wa Mungu. Watu wanasema Wana wa dunia au wana wa Pastor Balemba wataitwa wana wa Mungu. Ukikuwa kumpatanisha kaka na dada walikuwa wanagongana hawasikilizanaki, unawapatanisha. Biblia inasema kwamba unaitwa mwana wa Mungu na uko mwenye heri. Nataka nikwambie kwamba unapoendelea kusoma utakuta kwamba ingine dalili kwamba watu wanakuwa wenye kupenda anasa kuliko kumpenda Mungu. Njoo nakute masiku batu yote biko mkutafuta tafuta, wanatafuta tafuta mabiashara, wanaenda huku wanatafuta, banaacha hata na kazi ya Mungu. Wanasema kwamba kama siende tafuta batoto batanikufia, batoto hawatasoma. Nikwambie wazi kwamba hata ukitafuta, kama hautafute pamoja na Mungu, batoto yako tu hawatasoma na hautapata kitu. Lakini nataka nikutajie kwamba tafuta pamoja na Mungu na baraka kutoka kwa Mungu utazipata. Yaani uache kuzingatia anasa, uzingatie njoo Mungu. Utembee pamoja na Mungu utabarikiwa sana. Na ingine anasema kwamba wanakuwa na mfano ya kuwa wataua, lakini wanakana nguvu zake Mungu. Ni kusema nini? Kusema watu wanajifanya mfano ya kuwa watakatifu, lakini wanakana nguvu za Mungu. So namuona anasema huyu dada kabisa ni Mkristo, huyu baba ni mtakatifu, akinituma wawili siwezi kuleta mwingine, huyu baba tu ndio nitamleta. Kumbe nje anaonekana kuwa mtakatifu, lakini matendo yake ni mbwa mwitu. Ndio nakuta huyu mtu iko anatembea, ndio kwa tulisoma wanajiingiza ndani ya manyumba za wanawake wajinga. Ndio nakuta mimba ilionekana mkorali, ilitokea wapi? Esi ni ya Roho Mtakatifu? Hapana. Ule mwenye unawaza kama ni mtakatifu mwaminifu ule wa kweli, kumbe ndio yuko anafanya zile madega, anabebeshana mamimba. Mamimba iko anabebeshana mamimba. Alionekana nje kuwa mtakatifu, kumbe matendo yake ni ya giza, uasherati iko ndani. So namuona yuko anatembea, kumbe ndani mwake ulevi nayo ilishamutesa. Yeye kazi yake ni kulewa. Yuko anatembea, ukimwona anaingia mkanisa unasema huyu ni Mkristo kabisa, kumbe uongo nayo inamsumbua, kuteta inamsumbua, nani kutenganisha watu inamsumbua, chuki ilishamutesa, roho iko inamluma, lakini uko unaona anaingia mkanisa unawaza kwamba ni mtu wa kweli, ni mtakatifu. Iko na mfano wa kuwa mtakatifu, lakini ndani mwake iko nakana nguvu za Mungu, kwa sababu Mungu anasema kwamba iweni watakatifu kama vile nilivyo mtakatifu. Jina la Bwana libarikiwe. Ukisoma Timotheo wa kwanza sura 4 mstari wa kwanza hadi 5 inasema, basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengi watajitenga na imani, wakifuata mafundisho ya uongo, wakikataza watu wasioe na wasikule chakula Mungu alichokiumba. Na leo unakuta madini za mingi zio zinakataza wengine wasioe na vyakula fulani wasikule, lakini wale wale unawakuta biko banaenda banazala mu makartier, biko banaenda banazala mu wale wale banaingia kusanyika madhehebu zao, biko banazala nao. Mungu atusaidie sana, na bidi tukengeuke, tujue kutembea katika mapenzi ya Mungu. Yohana wa kwanza sura 2 mstari wa 18 inasema hivi. Yohana wa kwanza sura 2 mstari wa 18 inasema hivi: watoto ni wakati wa mwisho, na kama mlivyosikia kwamba mpinga Kristo yuaja, sasa wapinga Kristo wamekwisha kuwa. Ni kusema kwamba dunia yenye tuko ndani wapinga Kristo wamekwisha kuwa, na wapinga Kristo wanakusudia kubadilisha nini? Kubadilisha Biblia. Wanasema kwamba hii Biblia ambayo tunatumia kwamba ilishazeeka. Niona kwambie wewe mwenyewe unajivunia Biblia mu telefone, kuko itafika ile option ya Biblia mtu anaingia mu telefone. Kuko siku itafika batatuma mo virus, ma Biblia zote zinafutikana. Zikishafutikana bataanza kuimpose yabo Biblia yenyewe bana badilisha mo banafuta mo maandiko wanatia mo zingine. Njoo leo unakuta wale wale wanadamu wanasema kwamba ndoa ya mume na mke ilishakuwa perime, ilishakapita. Na bidi sasa tuanze barikia mandoa za jinsia moja. Ndoa ya jinsia moja ni kusema nini? Mume na mume banawabarikia ndoa, mke na mke wanambarikia ndoa, mtu na nyama wanabarikia ndoa. Na vile vyote tuko tunavifuata hata kwa mtandao tuko tunavifuata, banakwambia ba homosexuel ndio ba mingi. Huku kwetu tungali tunawaita banani? Ba PD. Mimi nataka kuwa ba mingi bashaona ba PD. Unakuta Huyu garçon ni bapédé, huyu fille bapédé. Ni kusema kwamba kazi yao biko wanafanya zile zile njia zenye Biblia ile maandiko wanageuza neno, wanaanza geukiana bope. Pale aende kuoa mwanamke au binti anaenda kuoa mwenzake mwanaume, mwanamke naye anaenda acha mwanaume kuolewa na mwanaume, anaolewa na mwenzake mwanamke. Ile yote ni wapinga Kristo wameleta zile habari. Na nataka nikwambia kwamba balishasema kanisa yenye haitakwenda kubarikia ndoa ya mume na mume, mke na mke, hawatapata tena financement kutoka ngambo ingine. Na vya mingi mko unaona kwa mtandao kwa biko na barikia ndoa ya mume na mke, mume na mume, mke na mke. Ile yote inaonyesha kwamba ni madalili za siku za mwisho, ni lazima tufanye angalisho. Na Petro wa kwanza sura 4 mstari wa 7 hadi 8 nasema hivi: lakini mwisho wa mambo yote umekaribia. Mimi nasema Petro wa kwanza sura 4 mstari wa 7 hadi 8. Nasema lakini mwisho wa mambo yote umekaribia, basi tukeshe katika sala, tukeshe katika maombi, juu mwisho wa mambo yote umekaribia. Na zaidi ya yote iweni na juhudi ya upendano, juhudi ya kupendana, kwa sababu upendo unasitiri wingi wa mabaya. Nataka nikwambie wazi kwamba upendo ukiingia mwa hii kanisa ya Sayuni Kamanyola, tukipendana, Roho Mtakatifu atashuka humu na atafanya kazi na ishara zitaonekana, na kila leo kanisa itaongezeka, kwa sababu upendo inaonekana ndani. Pasipo upendo Roho Mtakatifu hawezi shuka. Juu tuko tunachukiana, lakini tukipendana sote kwa jumla tutania mamoja na tutatembea katika umoja. Wapendwa katika Kristo, ni lazima upendo uonekane mwa hii kanisa. Mama wapendane, wababa wapendane, vijana wapendane, watoto tupendane, na wenye yuko kule nje watasema kwamba hawa wanapendana. Ni kusema nini? Shida yangu inageuka shida yako, furaha yangu inageuka furaha yako. Na kitu kisema kwamba nikiingia katika shida unasema hey, binaangalia dunia vile ni vyake vile vyake vile, hakuna upendo. Wapendo, ni lazima tupendane. Siku za mwisho ambazo tunakuwa ndani, tudumu katika sala na upendo udumu katika kanisa. Nikifanya kosa utasema dunia hapa shetani alimdanganya tu, lakini hakuwa hivi, kwa sababu kuko upendo pale tunapenda. Eti upendo na stili wingi wa dhambi. Tumesema mingi na tumezungumza mingi kwa marefu. Yawezekana unajikuta kwamba katika hizi dalili ambazo tunazungumzia mahali hapa kuna ile ingali inakukuta, inakukamata. Labda unaunga wale wa kujipenda wenyewe, labda kupenda fedha, labda unakuwa mfano wa utaua, lakini uko nakana nguvu za Mungu. Labda ndani mwako unachukia ndugu zako, unajikuta kwamba ndani mwako hamuna upendo. Simama tuombe Mungu rehema. Wewe unajijua, simama tuombe Mungu rehema. Wewe unajijua, simama tuombe Mungu rehema. Mungu atusaidie. Au nyosha kidole juu kama unajikuta kwamba ndugu yako haupendeke ba ndugu yako, chuki ilishakusumbua mroho yako, tia kidole juu tuombe Mungu. Simama tuombe Mungu atuwezeshe. Unajikuta kwamba ndani mwako upendo umekwisha kupunguka, simama tuombe Mungu. Kwa sababu Biblia inasema mchukiaye ndugu yake ni muuaji, na wauaji hawataingia mbinguni. Simama tuombe Mungu pamoja. Simama tuombe Mungu pamoja. Kama unajikuta kwamba ndani mwako dhamiri zinakushitaki, simama tuombe Mungu pamoja. Sitasema kanisa lote lisimame juu kila mtu anajijua. Ndio anasema ke infraction inakuwa ke individuelle, ndio wanasheria wanasema. Kama unajikuta kwamba ndani mwako kuna jambo la kutengeneza.